Kwenye hekaheka zake zote ambazo yeye akati anafanya sijawahi kumuongelea.
Yeah.
Sijawahi kumuongelea na mimi waga siongeagi. Mimi na mambo yangu tu, watu wenyewe mitandao wanajua mimi na mambo yangu ujinga ujinga, niende ni comment, nifanyanye, nifanye vitu vyangu mwenyewe.
Lakini kwa kilichomtokea umefurahi
Yaani nimeona kama Mwenyezi Mungu kanipa zawadi kubwa sana. Kwa sababu yes, kwa sababu gani?
kukupa mtihani.
Tunaishi kuna kujisahau, alijisahau sana. Mimi unajua maisha hapo hivi, umeona wewe una maisha yako ya mitandao na una maisha yako ya barabarani.
Yeah.
Maisha ya barabarani na maisha ya mtandao ni maisha mawili tofauti. Mimi na maisha yangu ya barabarani. Sidhani kwenye maisha ya barabarani kuna mtu ambaye hanaishi ana kasoro yoyote. Sidhani kwenye maisha ya barabarani kuna mtu ambaye ana changamoto na watu. Lakini yako kwa amekaa ile amekaa like kwamba nasubiri huku mtaani Kitasa apate tatizo mimi nilipeke mtandaoni. Sijui umenielewa? Yaani kwamba wewe Kitasa ishi, lakini yani ukipata shida mimi nipo na wewe mtandaoni. Kwa sababu kuna vitu vingine vikopo kama sasa hivi watu wanakaa wanalalamika Kitasa anatagi lazima nitagi. Mimi nilipata emergency ambako nilimuomba msamaha yule binti.
Yeah, yeah,
Aliposti vitu vingi, alitagi serikali, alitagi polisi, alitagi Gwajima na alifanya vitu vingi sana benzisini, sitaki kuviongea hapa. Sijui umenielewa kwa sababu mimi niliambiwa.
yeah,
Sijui umenielewa ambako ilikuwa ni kawaida.
yeah,
Baada ya hapo alikuja aliniongelea sana.
yeah.
Yaani aliniongelea vya ukweli, vya uongo, mara sijui mtoto wake alikuwa anaumwa, anachangiwa 5,000 5,000. Mtoto ana mwaka mmoja. Hospitali gani ya serikali ikachaji mtoto mwenye mwaka mmoja kuanzia miaka 5 kushika chini?
Yeah, cool.
Hakuna. Watoto wote wanatibiwa serikalini bure. Na hata mtoto ukimchukua ukimpeleka sijui Aga Khan, sijui umpeleke hospitali gani, wanakwambia kabisa huyu hatuwezi kumtibu, apelekwe hospitali ya rufaa.
Yeah, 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 yeah.
Inakuwa ni rufaa, si ndio ya serikali eh? Yes.
Feti, ngoja kwanza. Kuna kipindi ulipata mitihani kadhaa ambayo tuliona huyo dada Mariamu Uswazi alishadadia sana na mambo yakawa ni mengi, yaani kama alifurahia ile mitihani iliyokukuta. Watu wanaweza wakajiuliza kwamba chanzo cha yeye kushadadia matatizo yako ni nini? Yaani kuna kitu gani ambacho mlikoseana?
Mimi leo dada kiukweli sijawahi kugombana naye. Sitaki kwa Mungu. Mimi ni mtu ambaye nimenyoka. Sijawahi kugombana na yule dada kabisa. Yaani sijawahi kugombana naye.
No.
Mimi sijawahi kugombana naye.
Watu wanaweza kujiuliza kwa nini aanze kufurahia matatizo yako?
Ni mtu ambaye alikuwa wakati na yani sitaki kuongelea sana hivi vitu. Ila kwenye kitu ambacho kipo mimi nachowaza, najua tu ni mtu ambaye alikuwa na husda sana na maisha yangu.
Mm.
Yeah. Alikuwa na husda tu na maisha yangu, yeah. Na ndio maana hata ilivyotokea ile changamoto, mimi kwangu ilikuwa ni changamoto ndogo sana. Sidhani kama ni changamoto kubwa. Yaani sidhani kama changamoto hivi kuachana na mtu na mume wake ni changamoto hiyo? Ina maana paka mtu anaachana na mtu, ina maana si mwenyewe mtu kaamua.
Sawa,
Na mbaya zaidi mimi ndo nilienda mahakamani ujue mimi kudai talaka yangu. Mimi mwenyewe. Anakwambia hey, uongo ukaviache vya Range uone vya ST mpaka nimetaka ni mimi. Kwani kila anaendesha Range anaendesha magari makubwa, unajua uko ndani watu wanalia vipi? Unajua watu wanapitia nini? Sijui umenielewa. Ndio sawa, bora ugali mnaita bora ugali vitu gani sijui kwenye amani sijui vitu gani wenye nini, lakini kuna saa pia uko kwenye hela pia kunachosha. Kunachosha. Sijui elewa. Kwa hivyo vikopo ni mimi ndo nikopo kwenye yale mahusiano na sio yeye. Sio ndugu yangu, hana udugu hata na yule yuko niko naye. Yeye alimuhusu nini kuja kuongea kwenye mitandao? Kwani mimi mitandao sina? Au yule mitandao hana? Yeye alikuwa kama nani? Kila akiamka Kitasa na nikaja hadi aliongea mwaka mzima nakumbuka. Nakumbuka nilikuja kumjibu tu siku aliyosema ananifanyia mimi shughuli. Ndio siku hiyo nikamwambia mimi nakupokea na kusubiri.
Nakusubiri.
Aliongea mwaka mzima mimi sijawahi kuongea. Nilimwambia tu kwamba unafanya shughuli, niko hapa nakupokea na kusubiri.
Nakupokea.
Na kweli nilimpokea. Na nilimwambia kwamba tumemalizana.
Tumemaliza.
Ikaja ikatokea issue ya yule msichana. Sijui umenielewa. Ilipotokea issue ya yule msichana, ikatokea issue ya yule msichana, akaja kurudia tena. Yaani yeye sasa ndo akarudi tena kwenye mtandao. Mimi nilishasahau kabisa yani. Najua kwamba kila mtu yuko busy na maisha yake. Maisha ni magumu.
Yeah.
Maisha ni magumu sana jamani, hela ni ngumu.
Yeah.
Kwa mimi niko busy na mambo yangu, yuko busy na mambo yake. Yuko busy na maisha yake, niko busy. Kwanza biashara tofauti, vitu vitu tofauti, yani mimi na Mariam, yani vitu vili tofauti. Akaja kuposti. Ah, huyu vipi? Tena ile video nakumbuka aliinunua kwa mtu.
Alinunua na kuinunua.
Aliinunua kwa mtu. Aliinunua, akaija yeye ndo akaipeleka, yeye ndo wa kwanza kuleta Instagram. Means what? Si alikuwa anataka mimi kwamba nipate matatizo. Akaposti, akatagi viongozi, Tagi polisi akashadadia mwezi mzima nakumbuka. Sijui umenielewa. Haijaishia hapo, ile ikaenda, namshukuru Mungu, alhamdulillah, Mungu alinivusha kwenye ule mtihani.
Ukaishi.
Kozi sikuzamilia. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu agananivushaga kwenye vitu vyangu vyote. Kozi waga sizamiliage na pia sinaga nia mbaya na mtu, namshukuru Mungu. Ikaja, haya mimi niko zangu China na mambo yangu China, ni mambo yangu mimi na business. Nataka kufanya biashara na mtu nimekataa, ni mimi nimekataa, kwani ni lazima? Sijui umeelewa. Ni mimi ndo nimekataa kwa sababu huyo mtu ndo huyo mtu ambaye alikuwa amemuita Dogo Paten. Sijui umenielewa. Huyo mtu ambaye mimi nilimkatalia kufanya naye biashara China, ndio huyo muita Dogo Paten. Sasa mbona mtu anaweza kumuita hadi msanii? Kwa nini mimi nipo kule na mambo yangu kwa tiketi yangu tu asilimia pasu kwa pasu? Mazoea. Sijui umenielewa. Kwa nini tuzoeane? Haiwezekani.
Yeah.
Sawa. Ah, vile yeye vilimuhusu nini vitu vya mtaani ujue vile. Mimi kwa sababu mambo yangu ona najuaga, mimi nafanyaga show zangu sinaga mambo ya media mimi. Kienda kwenye media tu dakika 0, jamani nauza sare, nimemaliza show naondoka. Nauza sare show naondoka. Siongeagi. Kavichukua kaja kuvileta kwenye mtandao. Alafu akaongea vitu vingi sana, afu tena akasema na bado, yani bado haijakuwa vile inavyokuwa. Ya nini?
Bado ikawa bado kwake.
Bado yani na kuna namna nataka iwe bado haijawa. Yeye ni Mungu.
Imekuja kuwa kwake.
Yeye ni nani? Na kwa nini akikaa, yani ni mtu ambaye kwa hiyo nikaona kwamba kumbe huyu maisha yake ni magumu sana, kwa sababu huwezi ukawa unaishi unamfuatilia mtu. Huwezi ukawa unaishi yani unakaa unafuatilia leo nani kapigana na nani, nani kagombana na nani, nani kasema nini. Huwezi. Na ndio sasa ule ubizi wake wa kunifuatilia mimi maisha, akajisahau kama anatakiwa atiki kwa wakati, anatakiwa alipe watu madeni kwa wakati. Mwisho wa siku zile hela za watu akawa anaga barabarani ovyo, aonekane yeye tajiri. Alijisahau kazi yake kwamba anatakiwa atiki na alipe watu hela zao, akawa yuko bize kumfuatilia Fatuma Kitasa.
Hatari.
Ah, kiukweli jamani, Mwenyezi Mungu kanilipia kwa haraka.
Nikuulize hivi wewe pia unachezaga michezo?
Mimi zamani nilikuwa nacheza michezo. Kweli nilikuwa nacheza michezo. Nilikuwa nacheza michezo.
Zamani, ya siku hizi ucheza?
Sichezi. Yani sasa hivi sina mchezo hapa, hata uniambia shemia jamani, kwa nini nilichoamuaga na takriban miaka miwili. Nilichoamua kwamba ninywe bia yangu kwa wakati. Mambo ya michezo, kuna saa mtu umekaa unakunywa bia yako unakumbuka hujalipa hela mchezo.
Bia inakataa.
Kijumbe aje huko tena akuchanganye hela, wewe una bajeti yako 20,000 ya bia, kijumbe anataka 10,000. Sasa itakuwaje jamani? Nataka bia yangu inishuke vizuri tu.
Vizuri. Ukaamua kuachana na michezo.
Niliamua kuachana na michezo pia kwa sababu mchezo pia unataka mzunguko. Mchezo unataka mzunguko. Nataka nicheze majina mengi, mambo yenyewe ndo haya, mambo yenyewe ushaona haya.
Umeona kile kinachoendelea kwa Mariamu. Unaona kitu gani kipo kwa Mariamu? Watu wanamtuhumu utapeli, wengine wanasema huyu dada ameona
Sio wanamtuhumu, ni kweli jamani. Kwa nini atuhumiwe wewe jamani? Wewe utatuhumiwa jamani na watu 70, 80, sijui 30, sijui 20.
Unachokiona kwake ni nini?
Eh?
Unachokiona kwake ni nini?
Alipe watu hela zao. Yeye si modali wa kuongea yeye. Alipe hela za watu. Alipe pesa za watu. Watu wana matatizo. Wanaita wazungu wanasema kawalostisha watu wengi. Mtu kacheza mchezo anataka kulipia kodi ya nyumba, yeye huko ana nini? Na kosa lake kubwa anapenda umungu mtu. Yaani unatakiwa upokee lako. Muda umefika wa kupokea, akupokeleshe. Hadi ajue unapokea kwa sababu gani. Wewe kijumbe unataka mimi hela yangu ya nini ujue naifanyia nini? Anaichukua naenda kuonga.
Kijumbe nikuelezee tena nataka
Mbea, kijumbe mbea, kijumbe mgombanishi, kijumbe mnafiki.